Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza ku mchana Mwamposa, Boniface Mwamposa, kwamba yeye ndo mchungaji pekee ambaye ana wafuasi wengi, lakini mpaka sasa hajazungumza chochote kuhusiana na hiki kinachoendelea kuelekea uchaguzi mkuu mwezi wa 10. Unaona bwana, wamezungumza watumishi wa Mungu wengi, kina Mwamposa na maaskofu wengi wameweza kuzungumza kuhusiana na hiki kinachoendelea, lakini Mange Kimambi anasema Boniface Mwamposa yeye kakaa pembeni katulia kabisa. Sasa amemshutumu kwamba Boniface Mwamposa anasema kwamba ni sawa tu na wasanii ambavyo hawako upande wa wananchi bali wako upande wa serikali. Na hapa bwana Mange Kimambi amekuja na kuposti hii ni video ya huyu ni askofu wa kanisa Katoliki alikuwa akizungumza kwamba bwana, watu wote ambao wanaomba no reform no election wasipuuzwe, wasipuuzwe bali wasikilizwe na kinachoombwa basi kifanyiwe kazi. Sasa nitakuwekea hiyo video mwishoni. Mange Kimambi amekuja na kuandika kwamba ni muda mrefu sasa nimekuwa nikiwaeleza Watanzania kwamba Boniface Mwamposa hatufai, ni kama tu wasanii wetu. Mwamposa hana tofauti na kina Harmonize. I hope leo mmenielewa. Miaka yote ninachokisemaga kuhusu Mwamposa. Anasema huyu yeye hajali kuhusu wananchi wanachokisema. Clip ya kwanza ni askofu wa Katoliki. Katoliki bado wanaendelea kuzungumza kuhusu kinachoendelea. Anasema haya ndiyo makanisa mnayotakiwa kwenda wa Kristo na sio kwa hao wengine. Uzuri ni kwamba Watanzania wameshateseka mpaka wameamka usingizini. Anasema kwamba nasemaje? Anasema kwamba hata kama wamchukue Mwamposa aje awaeleze wananchi hawaelewi kitu, labda wakamtafute Pope aje kuwabadilisha Watanzania. So huyo ni Mange Kimambi. Huyu akaja akasema askofu, huyu askofu anaongea unajua tu kwamba huyu askofu anavyoongea unajua tu kwamba ni mtu ambaye kasoma. Huyu akaja sio kwamba ameishia la 7B. Huyu akaja akasema mimi kuanzia leo narudi kanisani kwangu, yani siendi tena kwa hayo makanisa mengine, nitaenda kanisani kwangu niliyobatizwa nilipokuwa mdogo, nimepata komunio huko na kipaimara Roman Catholic. E Mungu Baba, naomba unisamehe pale nilipo waona mapadri hawajui kuomba eti nikakimbilia kwa makanisa mengine, nisamee Bwana Yesu. Akaja akasema karibu nyumbani, karibu nyumbani tena, ni vyema ukarudia ahadi yako ya ubatizo. Nimefurahi sana kuona umeanguka na umeinuka. No reform no election. Kwa sababu kwamba nyumbani kumenoga, huko kwingine ni wachumia matumbo tu. Mungu amekuongoza, karibu nyumbani. Karibu tena Roman Katoliki. Ukitaka kuomba jifungie ndani kwako, omba sana saa 7 saa 8 za usiku. Mlilie Mwenyezi Mungu naye atakusikia. Unapoenda kutoa sadaka yako inenee unachokitaka. Yakasa kwamba chini kuinua mafuta na maji, rudini kwenye madhehebu yenu. Mkiambiwa njia ya Mungu si nyepesi, ina mafundofundo, muwe mnaelewa. Karibu sana nyumbani, usidanganywe tena. Kuomba ni kupiga kelele. Kuna namna nyingi za kuomba Katoliki na ukapata majibu mazuri. Ndio maana hata Waislamu na madhehebu mengine wanauliza jinsi ya kusali novena. Hongera sana kwa kulitambua hilo. Maji ya Mwamposa ni kama maji ya baraka tu. Ni imani yako. Watu wengi wanakosa imani, ila yale maji ya baraka yanafanya miujiza kama ukianenea. Mimi nawashangaa sana watu wanaohangaika kwenye makanisa ya hawa watu. Umegundua hilo, hakika Mungu amekusamehe. Mimi sioni haja ya kubadilisha kanisa. Unatakiwa ubadilishe moyo na matendo yako tu na ukae kwenye mstari. So ndo hivyo. Kuna mtu hapo amesema Yeye bwana anarudi kanisani kwake Roman Katoliki kwa sababu ndio amegundua kumbe huko ndo kuna imani ya kweli.